Hakika familia zetu za sasa zimezungukwa na mambo mengi ya hatari, ambayo mambo hayo yanazivunja hizo familia na yanaondoa utulivu wake na kule kufaulu kwake na kutekeleza ule ujumbe wake. Katika hayo mambo ya hatari ni lile jambo la huyu mwanamume akiwa ana tabia ya kuvunja yale ambayo yaliyokuwa wajibu kwa yeye, kama vile kuto kumhudumia mke wake na familia yake. Akaishi katika mazingira ya kuhudumiwa na mke, mke ndiyo atembee, mke ndiyo asafiri, mke ndiyo ashinde sokoni, analeta chakula, mwanamume anashinda kahawani. Jambo hili ni katika mambo yenye kuvunja familia. Ukifanya hivi ukaona ni jambo dogo, utakuta watoto zako wanaharibika, utakuta familia yako inaharibika, na wakati mwingine ukamkosa mke wako. Lakini jambo hilo sio moja tu, bali wanamume wana tabia ya mdomo mchafu, kuwatukana wake zao, pamoja na kwamba wanahudumiwa, wanasaidiwa, wanawatukana wake zao, wanawadharau wake zao, wanawaona kwamba hawafai, baada ya kuwa wanawake hao wamekuwa wakijichafua wao wenyewe kwa ajili ya kupanda magari na kushinda masokoni, wakakosa muda wa kujisafisha na kujiremba kwa ajili ya waume zao. Lakini si hilo tu, katika hayo ikatokea ndani yake wingi wa mashaka, kumshakia mke wake kwamba kwa sababu ameshika pesa, huo ni wakati sasa wa yeye kumdhulumu mume wake, kwamba ni wakati wa yeye kutembea na wanaume wengine. Jambo hilo ni jambo baya, ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama amelikataza. Kadhalika pia min asbabi inhidami al-usra, katika sababu za kuharibika na kuvunjika familia, nushuzul mar'atu an ta'ati zawjiha wa takabburiha 'anil qiyam bil khidmati allati yaqumu biha amsaluha fil buyut. Katika sababu za kuvunjika familia zetu, ayuha almuslimun, ni kule wanawake kuwa na tabia ya kutokuwatii waume zao na wanawake kuwa na viburi, jambo ambalo linawafanya wasisimamie zile haki zao ambazo Allahu subhanahu wa ta'ala aliweka juu yao. Wanatakiwa wawahudumie waume zao kama jinsi ambavyo wanawake wengine huwa wanawahudumia waume zao katika majumba yao. Katika sababu pia za kuvunjika familia, ayuha almuslim, adamu alinayati waridha bima qasama Allah, ni huyu mwanamke kutokuridhika ya kile ambacho alichomgawia Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake hawa wanaingia katika mitandao ya kijamii, wanaona wanawake wenzao walivyokuwa wameendelea, au wanaangalia mitaani jamii zao, wanawake zao walivyokuwa wanapata, wanafaidika. Hawa wanawake wanatamani kuishi zaidi ya vile ambavyo mume wao au waume zao wanaweza, wakiwalazimisha waume zao kuwapa yale ambayo wasioyaweza, jambo ambalo linapelekea kuvunjika familia. Katika sababu za kuvunjika familia pia ni jambo la kuchati wanawake na wanamume wasiokuwa wakwao, au wanamume kuchati na wanawake wasiokuwa wakwao kwa kisingizio kwamba ni mchumba, au kwa kisingizio kwamba kesho tutakuja kuoana na mfano wa mambo kama hayo, jambo ambalo linapelekea kweli kwenye ndoa baadaye, au mara nyingi huwa linapelekea katika uzinifu, jambo ambalo mwisho wa siku hawa watu ima watazini au hii ndoa ya huyu mwanamume aliyekuwa na mke itabomoka kabla ya kuingia katika ndoa nyingine.